Na tunaendelea na habari. Wanafunzi wanaosoma katika shule ya kimataifa ya Isamilo kule jijini Mwanza wameiomba jamii kushiriki kwenye mpango wa kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu unaotekelezwa na serikali ya wanafunzi shuleni hapo ili jamii kubwa zaidi iweze kunufaika. Ombi hilo wamelitoa kwenye maadhimisho ya siku ya hisani ya shule hiyo, yani Charity Fair, ambapo zaidi ya shilingi milioni 6 zimekusanywa kupitia maonesho maalum ya wajasiriamali, kiasi ambacho kitasaidia watoto zaidi ya 200 wanaoishi kwenye mazingira magumu zaidi. Na Innocent Alois.
Ni mithili ya soko la vyakula maeneo fulani ya Uhindini,
This is my fifth year of the charity fair, but the charity fair has been going on for many, many years.
lakini hapa ni shule ya kimataifa ya Isamilo, gulio maalum la bidhaa kwa wanafunzi na wazazi.
Leo tulikuwa tuna charity fair. Kwanza tunasema asante kwa kila mtu aliyeweza kuja, tunatoa shukrani sana. Mwaka uliopita tulikusanya milioni 5,300,000. Mwaka huu tulikuwa tunalenga tufikishe milioni 6.
Ni mpango wa hisani, lengo ni kukusanya fedha kwa ajili ya jamii zenye changamoto kando ya shule.
Tumeona jamii kubwa ya watu wanaotuzunguka tunapishana vipato. Kwa hiyo tukaona tuanzishe mradi huu kwa ajili ya kusaidia jamii kwa ujumla, kwa sababu watoto wanapishana uwezo wa kifamilia. Hivyo tukaona sisi kama shule ni wajibu wetu mkubwa kutoa fadhila ama kutoa shukrani kwa jamii zinazotuzunguka na kufanya maendeleo kama haya ili kuweza kuwawezesha wanafunzi kuweza kusoma, kuwanunulia vifaa vya shule, kuweza kuwapatia majukumu yao ya kila siku, mahitaji yao ya kila siku.
Zaidi ya watoto 200 wanatarajiwa kunufaika hapa kupitia masomo maalum ya Jumamosi.
Tunaolenga hasa kuwasaidia ni watu wanaozunguka jamii yetu ya Isamilo na watu ambao hawajiwezi kwa namna moja nyingine, kwa mfano vitu vya shule au tuseme chakula, tunawasaidia hao watu kwenye jamii yetu. Kwenye shule ya Jumamosi tunafundisha masomo tofauti kama kuchora, kucheza mziki, kucheza mpira wa kikapu pia na kucheza mpira wa miguu.
Uongozi na wanafunzi hapa wanasema mtoto mwenzako ni wako.
Kama Mungu amekubariki uweze kusaidia watu, tungependa pia uwasaidie hela yote, hata kama mwaka huu umekosa, kila mwaka tunafanya hii event charity fair.
Tukitoa kidogo tulicho nacho, Mungu ataendelea kutuzidishia kule tunapofika.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.